Mheshimiwa Mama Sahle-Work Zewde, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Kidemokrasia la Ethiopia, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa viongozi wengine kutoka Ethiopia, bila kumsahau balozi wa Ethiopia aliyeko hapa, ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja, nchi yetu imebahatika kupata mgeni mwingine aliyetutembelea mara hii si mwingine bali ni mmoja wa kina mama watatu waliobahatika kushika nafasi ya urais barani Afrika, Mheshimiwa Sahle-Work Zewde, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Kidemokrasia la Ethiopia. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali, napenda kutumia fursa hii kurudia tena kumkaribisha sana Mheshimiwa Rais hapa Tanzania, ambaye aliamua yeye mwenyewe kuja kututembelea, na tunakushukuru sana. Asante sana. Ndugu wanahabari, Tanzania na Ethiopia zina uhusiano mzuri. Uhusiano wetu ulianza tangu wakati wa kuanzisha kwa Umoja wa Nchi za Afrika, yani the Organization of the African Unity, OAU, na pia harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Kama mnavyofahamu, waasisi wa mataifa yetu mawili, yani hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania na hayati Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia, walikuwa mstari wa mbele katika uanzishwaji wa African Union mwaka 1963 na pia kwenye harakati za ukombozi. Kwa bahati nzuri, viongozi waliofuatia wa nchi zetu tumeendelea na uhusiano na ushirikiano huo mkubwa ambao umeyanufaisha mataifa yetu mawili katika nyanja mbalimbali. Mathalani, japokuwa biashara kati yetu bado ni ndogo, lakini kwenye miaka ya hivi karibuni imekuwa ikiimarika sana. Mwaka 2016 biashara ilikuwa shilingi bilioni 3.07. Hapo ilikuwa ni mwaka 2016, lakini kwenye mwaka 2019-20 imefikia shilingi bilioni 13.55. Aidha, katika kituo cha uwekezaji cha Tanzania kimesajili miradi 13 kutoka Ethiopia yenye thamani ya dola za Marekani milioni 14.57 ambazo zimetoa ajira zipatazo 677. Zaidi ya hayo, pia tumekuwa tukishirikiana katika sekta ya usafiri wa anga pamoja na utalii. Shirika la ndege la Ethiopia linafanya safari zake kwenye viwanja vitatu nchini, yani Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar. Imekuwa pia ikipata fursa ya masomo nchini Ethiopia kwa Watanzania, kwa marubani na wahandisi wa ndege, ambapo mpaka sasa hivi takriban marubani 75 na wahandisi wa ndege 20 wamepata masomo nchini Ethiopia. Zaidi ya hapo, Bodi ya Utalii ya Tanzania na Shirika la Ndege la Ethiopia zimeingia makubaliano ya matangazo. Hii imesaidia kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea nchi yetu. Sambamba na hayo, nchi zetu zimeendelea na majadiliano kuhusu ushirikiano kati ya majeshi na pia kuanzisha ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwenye Chuo Kikuu cha Addis Ababa. Na leo tumezungumza naye, amesema hili swala wala halina tatizo, atapenda sana kupata Walimu watakaoshiriki kufundisha Kiswahili katika chuo kikuu cha Addis Ababa, na mimi nimemshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo tumezungumza masuala mengi na kwa kweli nimefurahi kuwa naye Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kuja kututembelea. Amekuja pia kunipongeza kwa kuchaguliwa kwangu kuwa rais katika kipindi hiki cha pili. Ameshukuru mahusiano yaliyopo kati ya nchi mbili, na bahati nzuri katika uchumi wa nchi, Ethiopia ni nchi ambayo uchumi wake uko juu sana. Nafikiri unaongoza katika Afrika. Kwa mwaka jana uchumi wa Ethiopia ulikuwa unakuwa nafikiri zaidi ya 9% kama sijakosea. Lakini hata katika mambo mengi na sisi tumejifunza. Nimemshukuru kwa wataalamu waliokuja kufanya design kwenye bwawa la Stiegler's Gorge ambao walitoka Ethiopia. Nilimshukuru sana. Na bahati nzuri na hata Watanzania mainjinia tuliwatuma wakiongozwa na waziri wa nishati Dr. Kalemani kwenda kule, na nimemwelezea hatua zilizofikiwa za bwawa hilo likiendelea kujengwa kikamilifu. Hii inadhihirisha ni kwa namna gani Tanzania inashirikiana na ndugu zao wa Ethiopia. Ethiopia ndiyo inaongoza kwa kuwa na mifugo nyingi katika Afrika. Sisi ni wa pili. Lakini Ethiopia imefaidika sana na sekta ya mifugo. Sisi hatujafaidika na sekta ya mifugo. Wa Ethiopia wanatengeneza viatu, mabegi, mikanda na kadhalika ambayo inauzwa na ina soko kubwa sana katika nchi za Ulaya. Sisi mifugo yetu haijatupa faida kubwa kama wenzetu wa Ethiopia. Nimezungumza na Mheshimiwa Rais na kumuomba kwamba wakaribishwe wawekezaji, lakini tupate nafasi ya kujifunza kwao ni namna gani tunaweza na sisi sekta ya mifugo tukaiendeleza. Mheshimiwa Rais amesema hamna tatizo, na tumekubaliana kwamba yale mazungumzo ya nchi mbili, Joint Commission, ambazo kwa muda mrefu hazijakutana, sasa zihakikishe zinakutana kati ya mwezi wa 3 na mwezi wa 4, na tumetoa instruction kwa mawaziri wa nchi zote mbili zinazohusika zishughulikie. Lakini pia nimemweleza Mheshimiwa Rais kwamba tuna wafungwa wapatao 1789 kutoka Ethiopia ambao ni wale wanaoingia nchini pasipo kihalali, na wale wote wamehukumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi wako 1789. Tumezungumza naye Mheshimiwa Rais namna ya kupanga mbinu za kuweza kuwaruhusu warudi kwao, na nimemweleza kwa kutoa ahadi kwamba sisi hatuna masharti yoyote, kwa kuzingatia undugu na urafiki uliopo kati ya hizi nchi mbili, sisi tunawaruhusu waondoke freely. Na nikawa ninamweleza Mheshimiwa Rais, wana ndege kule, shirika la ndege la Ethiopia ni kubwa, wakichukua Dreamliner ambayo inabeba watu 260, wakipiga tripu mbili ambapo ni masaa 2.5 kutoka Ethiopia mpaka hapa, maana yake watu 520 wamechukuliwa. Zikipigwa tripu 4, maana yake ni watu 1020 au na 40 watakuwa wamechukuliwa. Wakipiga tripu ya 5 wakaweka na Airbus moja, maana yake wao wakimbizi wote ambao wamefungwa, wengine wamekaa zaidi ya miaka 7 katika magereza ya nchi hii, watakuwa wamerudi kwao na watawatumia vizuri katika kujenga uchumi wa Ethiopia. Mheshimiwa Rais amekubali na hili na anasema akirudi nyumbani wanakwenda kulijadili na kuangalia ni namna gani watalishughulikia hili.
Na mimi nimemweleza Mheshimiwa Rais, sisi hatuna masharti yoyote, hata aliyefungwa leo nitamruhusu kama mtakuja leo kuchukua hawa watu wote. Na hii ni gesture ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizi mbili. Mengine tuliyozungumza ni ya ujumla juu ya ushirikiano katika mambo mbalimbali, majeshi yetu na kadhalika, lakini kikubwa ni katika kujenga uchumi wa nchi yetu zote mbili. Nimemshukuru sana tena Mheshimiwa Rais na nimefurahi kwamba ameweza kuja na akaamua kutoka huko kote kuja kutembelea sisi, na hii ni heshima kubwa. Na hakujua angependa sana kulala hapa. Anasema siku nyingine akija atakuja alale. Na mimi nimemkaribisha nikamwambia karibu sana, hapa ni nyumbani. Na actually tuna Wamburu humu wa Iraki ambao walitoka Ethiopia. Kuna Muiraki hapa yoyote? Nimemtolea mfano, kumbe yuko mmoja huko amenyosha. Kwa hiyo wapo. Na nimemtolea mfano kwamba tuna waziri mkuu ndugu Sumaye ambaye amekuwa waziri mkuu kwa miaka 10 katika nchi hii, ambaye ni Muiraki, ambapo Wairaki historically hata ukiwaona hawa wanafanana fanana wa Iraki. Na mimi nilitaka nianze kuwasalimu Saita, Sayu, Aidoma, Aidori. Lakini hii ndio Uafrika. Huu ndio Uafrika na huo ndio undugu. Kwa hiyo nimemkaribisha sana Mheshimiwa Rais na kweli nimefurahi. Na yeye amefanya mahali pengi, amefanya kwenye UN, amefanya katika maeneo mengi ya kazi za kimataifa. Lakini nimemweleza pia ombi letu dogo kwenye uwanja wetu kule Ethiopia ambao tulichelewa kuujenga kidogo, kwa sababu ni ukweli zile hela tulizozipeleka kujenga zililiwa na balozi wetu huko. Sio huyu anaye act ubalozi aliyekuwepo, na tukamrudisha nyumbani. Kwa hiyo kiwanja tukawa tumechelewa, tukashindwa kuzingatia masharti ya sheria za kule kwamba kiwanja ukipewa na usikiendeleze unanyang'anywa. Sasa tulinyang'anywa, lakini tumemwomba tena Mheshimiwa Rais aturudishie, na Mheshimiwa Rais akirudishie, na tumeahidi tutakiendeleza kwa kukijenga. Na yeye amesema akienda kule atakwenda kulishughulikia hilo ili kiwanja chetu turudishiwe. Lakini nimemweleza pia pale Dodoma sisi tumewapa heka 5 na wao waanze kuziendeleza kwa kujenga ubalozi wao. Mambo yameenda vizuri na mimi nasema namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja Tanzania. Karibu tena, na nataka kuwathibitishia kwamba mahusiano kati ya Ethiopia na Tanzania yataendelea kuwepo. Ethiopia oye! Tanzania oye! Asante sana na kushukuru sana.